طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Katika halaka ya 8, vipi tunanufaika na Qur'ani? Ndugu zangu, tunaposema Qur'ani ndiyo msingi wa kila kitu, hatuna maana ya kupunguza amali zingine kama sunna, haji, saumu, la, lakini kila kitu kina asili yake na asili ya imani ni Qur'ani. Tazama haji, ina vitu vingi watu wanafanya katika haji, lakini katika hadithi ya Mtume unaambiwa alhaju Arafa, hija ni Arafa. Kwa maana ukikosa Arafa, kama umekosa hija yote, pamoja na mengine yote ni katika hija. Tazama katika tauba unaambiwa at-taubatu nadam, toba ni kujuta. Mtu akikosa kujuta hata afanye mambo mangapi. Na hivi ndivyo walivyofahamu masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala anhu. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alikuwa hafungi sana. Kwa nini alikuwa hafungi sana? Akaulizwa akasema, innahu yudhifuni an qiraati alquran, hakika jambo hili linanidhoofisha katika kusoma Qur'ani. Tazama Ad-Dhahhak alikuwa anaulizwa akasema hapendi amali nyingine yoyote baada ya kusoma Qur'ani isipokuwa labda awe anaumwa. Akaulizwa kwa nini? Akasema ni kwa sababu nitasamehewa dhambi zangu na nitafanywa kadha na nitafanywa kadha. Sayyiduna Amr ibn al-As alikuwa anasema lau mtu atakesha usiku mzima anatoa sadaka dirham dirham, anatoa sadaka pesa pesa, riali riali, shilingi shilingi, na mimi nikalala nikakesha usiku mzima ninasoma Qur'ani, anasema mimi ningelipenda nikeshe ninasoma Qur'ani kuliko kukesha natoa sadaka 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 sadaka. Hii haina maana ya kufanya mengine kwamba ni madogo, hasha, lakini ni kuifanya Qur'ani ichukue nafasi yake kama inavyotakikana. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha Abu Muslim.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.